Utajikomboa na hautakuwa umetawalika. Ndio wakati wetu huyu leo. Zile tabia za kina Esau zote, dakika ina saizi, ni wakati wa kujikomboa kwa uwezo wa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu. Inasema hapa tukiendelea, hautatawalika. Unaona? Utatupa nira yake kutoka shingoni mwako. Unajua nira ni nini? Kuna zile punda zinakuwa zinalima, wanakuwa wanazifunga kamba fulani kwenye shingo, alafu zinakamatana na chuma. Kile chuma ndio kinaenda kinalima mashamba. Ile kamba ile ndio inaitwa nira. Kwa hiyo huyu Esau wakati alipoteza haki yake, kamba alikuwa kama vile ameshikiliwa na kamba. Na baba yake anasema utaishi kwa upanga nao utamtumikia ndugu yako, lakini utakapojikomboa. Huyu ni wakati wetu wa kujikomboa. Ndugu zangu, ni wakati wangu wetu wa kujikomboa. Kujikomboa, kukataa ile kutumika. Unatumika kama punda, unapata mshahara kidogo, unatumika hakuna kitu unachokipata cha maana. Tunavunja hiyo kwa uwezo wa jina la Yesu. Sisi ni watoto wa ufalme wa mbinguni, tunatumika kidogo, tunapata mazao makubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa ninafurahi sana kwa sababu hapa Esau alikuwa ameandikiwa ni kumtumikia ndugu yake, lakini kuna ulakini. Kuna ulakini. Kuna ulakini. Utakapokuwa umejikomboa, huyu ni wakati wote wa kujikomboa. Kimbilia neno la Mungu, mkimbilie Bwana mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Pale penye unajua kama kuna siri usiyoelewa, acha Mungu akuoneshe. Tujikomboe mwaka huyu, tusi watu wa kutumika na kutumika na kutumika na kutoa jasho bila mafanikio ya Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu, mfalme wa falme, mfalme wa falme. Asante Bwana, asante Yesu, asante mfalme wangu. Oh, asante Yesu. Hapa tutasoma, nimetia hapa maagizo fulani ya kujibariki sisi wenyewe jioni ya leo. Maanake tumekataa ule kutumikia ndugu, kutumika unashinda na kama vile mtumwa maisha yako yote. Hapana, leo ni siku ya kukombolewa. Tumejikomboa leo, hatutawaliki tena katika moyo, roho na akili, kwa uwezo wa jina la Yesu. Jina lako Yesu lishuke, utuwezeshe Bwana. Unaona, tunafuata sasa hapa kufuata maagizo ya Bwana. Tukisha kujikomboa, tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 16 19. Unaona? Mstari wa 16 unasema, Bwana Mungu wako anayekuagiza leo kufuata amri hizi na sheria, zishike kwa bidii kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya! Zishike kwa bidii na kwa moyo wako wote na roho yako. Nini? Sheria za Bwana. Ukizishika hizi sheria, tunaenda mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, nimetangaza leo kwamba Bwana ndiye Mungu wako na kwamba utafuata njia yake, kwamba utayashika maagizo yake, amri zake na sheria zake, nawe utamtii. Asante Yesu. Wewe peke yako ndo unatangaza. Biblia inasema umetangaza leo kwamba Bwana ndiye Mungu wako na kwamba utafuata njia yake, kwamba utayashika maagizo yake, amri zake na sheria zake, nawe utamtii. Unaona Biblia hapa inavyotuonesha, wewe ndo unaanza, wewe ndo unashika ile nani ya kwanza, unaanza kumtangazia Bwana na kudeklare na kusema, Yesu, niko wako kuanzia leo, mimi ni wewe tu na ni wewe mfalme, hakuna Mungu mwingine bali wewe. Alafu tuende mstari wa 18 usikie. Mstari wa 18 unasema, naye Bwana ametangaza. Haleluya! Tusikie yale Bwana ametangaza sasa. Bwana ametangaza ya kuwa kwamba ninyi ni taifa langu, hazina yake na thamani kama ilivyoahidi, ili kwamba mpate kuyashika maagizo yangu. Oh, haleluya! Anateremka mstari wa 19 anasema ametangaza kwamba atawaweka juu kuliko mataifa mengine yaliyofanywa katika sifa. Asante Yesu. Wewe ukisha kutangaza tu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, naye anadeklare, anasema, oh mwanangu, asante, utakuwa juu ya mataifa yote, mataifa ya ulimwengu. Mataifa sio mataifa tu ya nasio na nasio. Kuna mataifa ya ngine yanakuteketeza wewe, mataifa ya uchawi, mataifa ya ulozi, mataifa ya nguvu za giza yanayokukandamiza kwenye usingizi. Yale mataifa yote utayashinda, utakuwa na sifa wewe. Yale mataifa yaliyokukandamiza kwa miaka mingi, Mpaka yanakuwa na sifa. Unajulikana huyu azaagi kwa sababu ya hayo mataifa, unajulikana huyu aolewagi kwa sababu ya yale mataifa, unajulikana huyu aoagi kwa sababu ya yale mataifa. Hayo mataifa inasema hapa ya kuwa ametangaza kwamba atakuweka juu kuliko mataifa mengine yaliyofanya katika sifa, kuwa fahari na heshima. Oh, asante Yesu. Ule ufahari binadamu alikuvua, ile heshima binadamu alichukua, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme anakurudishia leo ndugu yangu, anakurudishia leo. Wewe mkubali tu na utangaze, deklare, unasema leo, Baba Mungu muumba, wewe mwanzo na mwisho wangu, jana leo hata milele na milele, usiyebadilika Mungu, ninakukubali kuwa wewe ndiye Mungu wangu na ni wewe peke yake, kwa uwezo wa jina la Yesu. Na utaona kuna mabadiliko makubwa yatabadilika kwa uwezo wa jina la Yesu, na useme amina, amina, amina. Tunaendelea chini. Tabia zile zote unajiangalia, roho yako inavyokuambia inasema, lakini mimi nasikia moyo wangu unaniambia kama ningekuwa hivi. Ndio baraka Mungu anayekuambia. Lakini sisemi wale unaojifikia sema nataka kwenda kuua mtu. Kuua mtu hawezi kutoka kwa Mungu. Kila mazuri yale ya maendeleo yako wewe unajifikia, unaangalia, mbona na mimi niko na miaka 30 siaolewa? Jichunguze kwanza. Ni tabia gani? Ulikuwa na kiburi, ulikuwa unawakataa wanaume wanakuja kutafuta. Rudia kwa Mungu muombe msamaha. Hawezi kukutafutia yule mwenyewe ulipotezaga miaka 10 inaisha. Unaona, usipoteze saison, msimu. Huyu wakati nitembee na saison yako. Ukishapoteza wale wa generation yako kwa sababu unataka kuolewa na docteur, kwa sababu unataka kuolewa na major, angalia. Utakuja kuamka siku moja unakuwa mzee. Wenyewe ulisoma nao unakuwa na watoto, mtoto wangu yuko na miaka 8. Jiangalie, dakika ina saizi. Saison ya Mungu isikupiti, kwa sababu kila kitu kinakuwa na wakati wake. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Ndio maana nakwambia tangaza, deklare leo, unasema Yesu, ninakukubali wewe, wewe ndio Mungu wangu na wewe ndio Mwokozi wangu. Alafu utaona ya kuwa Mungu hatatenda kile unachojua kilishindikana katika maisha yako. Kile unachojua shangazi zako, unaangalia nyuma, shangazi zangu hawakuolewaga, mimi inakuwa ni laana ya kutokea ukoo kwa ukoo. Lakini ninakwambia una uwezo katika mikono yako, una uwezo katika constitution ya Mungu, katiba, Biblia unayo, kuna nguvu ya kushinda. Utavunja zile laana zile baba yako hakuweza kuvunja, zile laana baba yako hakuweza kuvunja, wewe una uwezo wa kuvunja, kwa kuwa unaye Yesu, mfalme wa wafalme, aliyemaliza msalabani akasema imekwisha. Ilikwisha, ilikwisha. Kijana ule alikuwa msalabani, wakati amemalizika kulikuwa na mtetemeko, hata wale wajuzi wakashituka wakasema, kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Walishituka, ardhi nzima ilitetemeka. Mkubali ndugu, hakuna kinachomshinda, ni Bwana mabwana. Asante Yesu, asante Bwana. Natoa shangwe na shukrani jioni ya leo, natoa shangwe na shukrani Bwana. Kimbilio letu ni wewe, hatuna Mungu mwingine bali wewe Yesu. Asante Bwana. Ukisha kumkubali, ukisha kudeklare, ukisha kukubali, asema Yesu mfalme wa wafalme, wewe ndiye nakuangalia mwaka huyu 2011, sina kwingine kwa kwenda bali kwako wewe Yesu mfalme wangu. Angalia shida zote, nigeuze Baba niwe kitu chako, niangalie mfalme, atatenda. Tunaona baraka zitakazokuangukia hapa. Tunaenda Kumbukumbu la Torati mstari wa 20 na sura 26 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Saa inakwenda, napasha kwenda haraka kidogo, naomba mnisamee. Hapa inasema mstari wa kwanza, kama mkimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote. Kama ukimtii, kumtii mtu ni aje? Kila sheria yote anayoipanga wewe unafuata. Hapa anasema kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote anazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote. Bwana Mungu wetu atakuweka juu ya mataifa yote, mataifa ya majirani, mataifa ya kabila zingine, na mataifa yale yanayekusumbua, mataifa ya wale wenyewe wamekupaka mikoshi, mataifa ya wale wamefanya usiolewe, mataifa wale wamefanya usizae, mataifa wale wanakushikilia wewe ndio unabakiaga nyuma, kwa sababu ni Mungu muweza. Atakufanya wewe utawapita wote, utakuwa unakuwa juu yao kwa uwezo wa jina la Yesu. Mstari wa pili unasema baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukinitii Bwana Mungu wako. Asante Yesu. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa shambani. Haleluya.
Ukienda mjini umebarikiwa. Ukienda shambani kwenye vitu vyako una mashamba zako umebarikiwa, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Asante Yesu. Tukienda mstari wa 4 anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Oh, kingine gani unataka? Kingine gani unataka? Kwa sababu alisema za nini? Alimwambia Abrahamu akamwambia angalia hesabu nyota za anga. Nenda nje hesabu. Unaona? Abrahamu alikwenda akahesabu 1, 2, akamwambia ndio hizo sasa unaona? Watoto wako wewe watakuwa kama wewe, hizo nyota za anga. Abrahamu ndio babu yetu. Tumebarikiwa kuzaa. Hapa tena anatuambia na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Haleluya. Utabarikiwa. Mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga na wa kufugwa, ndama na makondoo yako na ng'ombe, unaona, na wanakondoo wa makundi yako. Kwa hiyo ufugo wako wote unao utabarikiwa kwa kuwa umemtii. Kwa kuwa umemtii. Ile tu kumkubali Bwana mfalme, wewe ni baba yangu leo. Kudeklare unasema Yesu sina Mungu mwingine ni wewe tu. Umebadilisha kila kitu. Usingojee mpaka oh Yesu we. Usingojee mpaka maji yao marefu. Usipotezi miaka. Huyu ni leo ni siku ya kuchukua msimamo. Unakamata decision leo. Yesu 2011 ni wewe na ni wewe peke yako. Ni wewe na wewe peke yako. Alafu mwambie Yesu, nione kama utanitendea nini mwisho wa mwaka. Ninakwambia kaka yangu, ndugu yangu, oh, usiwe na moyo mgumu. Mwezi wa 12 mwaka unaokuja utakuja kuona Yesu ametenda makubwa yenyewe wewe mwenyewe hukuitarajia, kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Yesu. Mstari wa 5 unasema kapu lako na vyombo vyako vya kukandia, oh Yesu, vitabarikiwa. Ha? Kapu lako na vyombo vya kukandia, maana yake vitu vyako vya kupikia nini, kwenye unakandia mkate, kwenye unasongea ugali wako, vyote vimebarikiwa. Chakula nyumbani yako kwako sio chakula cha kukosekana. Asante Yesu. Umaskini kwako unakuwa ni history. Hakuna umaskini tena. Au ukiingia jikoni tu hata watu 100 wakija unakuwa distribution center, kwa kuwa Mungu amekubariki. Asante Bwana. Asante Yesu. Tunaenda mstari wake wa 6. Utabarikiwa uingiapo. Haleluya. Utabarikiwa utokapo. Popote ukiingia tu ni baraka. Ukitoka nje ni baraka. Ukienda, oh haleluya, napenda hiyo sana. Utabarikiwa. Asante Yesu. Unapotoka nje baraka zinakufuata. Unaporudia ndani baraka zinakufuata. Sasa maisha gani tena unataka? Maisha gani? Solution ni kitu rahisi sana. Kumkubali Yesu. Yesu aliyetufia pale msalabani peke yake. Oh Bwana, tunatoa shangwe na shukrani jioni ya leo. Mstari wa 7 unasema Bwana atakujalia. Sikia sasa. Amesha kukubariki. Wale wanazoea kuja kukuchezea wanataka sasa kuja, mbona amezaa na tulisemaga asizae. Mbona